Hii ni unwan ama ni heading sikio ya mtu. Huwa kuna baadhi ya picha ambazo ameanza kuzivuta ambazo yeye yuwaona ndiyo picha nzuri za kuupokea mwezi wa Ramadhan. Lakini sisi leo tunataka tujaribu kuelezana njia mzuri zaidi kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao hauko tena mbali na sisi, bali baada ya siku chache tutakuwa tayari tuanza mwezi wa Ramadhani insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunapouzungumza mwezi wa Ramadhani wameufananisha wasomi kwamba mwezi huu ni sawa na mgeni, mgeni ambaye yuwakutembelea kwa mwaka mara moja, na anapokutembelea yuwakuletea wewe zawadi. Mgeni ambaye kwa mwaka mzima yuwakutembelea mara moja na amekubebea zawadi kemkem, akuletea wewe, kisha huyo aende zake. Na kwa inavyojulikana ni kwamba mgeni akienda mahali huwa yeye wakati yuaondoka ndio aangaliwe cha kupewa, azawadiwe, afurahishwe, isipokuwa mgeni huyu ambaye ni mwezi wa Ramadhani. Mgeni wa namna hii unapojua kwamba yuwakujia, lazima utafurahika. Ulikuwa umeketi haujielewi wala hujui mambo yanaenda namna gani, mara ukapata taarifa yule mgeni wako anayekumiminia zawadi yuwaja. Bila shaka utakuwa na furaha na utakuwa na raha. Na ndio maana imekuja katika Sunanun Nasai kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mwezi wa Ramadhani unapokaribia kuingia alikuwa akiwaambia masahaba, atakum Ramadhanu, umewajilia nyinyi mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, huo ni mwezi uliobarikiwa. Faradallahu alaikum siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu muufunge mwezi huo. Tuftahu fihi abwabu sama, katika mwezi huo milango ya mbingu Mwenyezi Mungu huifungua wazi kwa ajili ya kuwapokea waja wake. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, ndani ya huo mwezi milango ya moto yote hufungwa. Baada ya wale mabwana wawili kuingizwa peponi, wakatoka wote wawili. Thumma rajaa ilayya, wakatoka wakamfuata Talha. Faqala li, wakamwambia Talha, irji fa innahu lam ya'ni laka ba'd, wewe rudi, time yako ya kuingia bado, rudi zako. Baada ya kuambiwa rudi, anasema nikaamka usingizini na ile ndoto imenishughulisha. Ni mfano gani hunu kwamba mtu aliyekufa shahidi atanguliwe na mtu mwingine kuingia peponi? Ni vipi hapa? Kisha wamerudi wakaniambia mimi, wewe nenda, muda wako wa kuja bado. Anasema ile ndoto kwa kuwa imenishughulisha, nikaanza kuwaelezea watu nilichokiota. Jamaa, mimi jana nimeota jambo kadhaa, nimeota jambo kadhaa. Na kila anayeelezwa yuastaajabu, kila anayeelezwa yuashangaa, yeye ni shahidi amepitwa na mtu mwingine. Anasema fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo habari ikamfikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hiyo ndoto. Mtume akauliza hivi, min ayi dhalika ta'jabun, sasa hapo kinachowastaajabisha nkipi?
Neno hili la Mtume lina maana kwamba ndoto ya ukweli. Ndoto si ndoto zile ambazo hazina maana, hili ni hakika. Ndio maana Mtume akauliza, sasa mstaajabu nini? Kisha Mtume akasema, baada ya kuwauliza masahaba mstaajabu nini, walimjibu wakamwambia, ya Rasulallahi, hadha kana ashadda ijtihadan, huyu aloingia wa pili ndo alokuwa akijitahidi zaidi. Thumma stushhid, na pia alikufa shahidi fi sabilillah, wa dakhala aljannata qabla, lakini ajabu yule mwingine ameingia peponi kabla yake. Hicho ndo kinachotustajabisha sisi. Mtume akasema hivi, haya maneno yasikize na uyaelewe, uyapige mstari namna hii. Sikiza haya maneno. Mtume akasema, alaisa qad makatha ba'dahu sana, huyu aliokufa wa pili si aliketi mwaka mzima baada ya kufa ule wa kwanza ndo naye akafa? Masahaba akamjibu Mtume, bala, aliketi mwaka huyu. Mtume akauliza tena, wa adraka ramadhana fasama, na pia katika huo mwaka kabla afe si aliipata Ramadhani na akaifunga? Masahaba akamwambia Mtume, bala, ameipata Ramadhani na aliifunga. Mtume akauliza tena, wa salla kadha wa kadha sajdatan fi sana, na katika huo mwaka aloketi si aliswali swala kadha na kadha na kadha? Wakamwambia Mtume, bala, naam, ameswali. Kama kwamba Mtume waambia kwa haya aliyoyafanya baada ya yule kufa, alifikia kwenye uwezo wa kumshinda yule, hata kama yule alikufa shahidi. Alifikia kwenye uwezo wa kuingia peponi mbele yake, hata kama yule alikufa shahidi. Alifikia kwenye kuruhusiwa yeye kabla ya yule, hata kama ni shahidi. Na katika mambo mema ambayo Mtume ameyataja, akataja ya kwamba self alipata Ramadhani akaifunga, kama ishara ya kuwa anayeipata Ramadhani na akaifunga na ikakubaliwa, basi mtu huyu huwa amepata jambo kubwa ambalo kwamba lau atakufa ndani yake, uwezekano wa kumshinda aliyekufa shahidi upo, kwa sababu jambo la kuipata Ramadhani si jambo dogo. Kisha Mtume akasema maneno haya ya mwisho, akasema falama bainahuma abadu ma baina as-samai wal ard. Kama mumekubali kwamba aliishi mwaka, aliipata Ramadhani akaifunga na alifanya ibada kadha na kadha na kadha, basi kama mwayajua hayo, tambueni baina ya huyu alokufa mwisho na yule alokufa mwanzo, tofauti yao ni kama tofauti ya mbingu na ardhi. Yani huyu alokufa wa pili amempita yule wa kwanza mbali kama namna mbingu na ardhi zilivyoachana mbalimbali. Hebu yasikize haya maneno ya Mtume, kisha ujiulize wewe, kuipata Ramadhani ni jambo dogo? Kuipata Ramadhani ni jambo ambalo ni la mchezo? Ni jambo ambalo litakuja tu hivi hivi bila maandalizi yoyote? Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kuelezea umuhimu wa kuipata Ramadhani alisema, bulughu shahri Ramadhana, mtu kuufikia mwezi wa Ramadhan, wasiyamuhu, na akaufunga, ni'matun adhimatun, hii ni neema kubwa, ala man aqdarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Mungu amemwezesha, ni neema kubwa sana uipate Ramadhan na ufunge. Kisha katika kuyatilia nguvu haya maneno yake yeye kwamba kuipata Ramadhani na kuifunga ni neema kubwa, akasema wayadullu ala dhalika hadithu Talha, lakini katika pale akasema hadithu thalatha, inatilia nguvu kwamba kuipata Ramadhani ni jambo kubwa, hadithi ya Talha ambayo ni hii tuliyosoma sasa hivi, kwamba yule aliyokufa wa pili alimpita yule aliyokufa wa kwanza, na miongoni mwa sababu ni kwamba aliupata mwezi wa Ramadhani na akaufunga mwezi huo. Ndugu zangu, mpaka sasa umri wetu tuliofikia, Mwenyezi Mungu ametupatia neema hii mara kadhaa ya kuupata mwezi wa Ramadhani na tukaufunga, alhamdulillah. Na bado maadam tuko hai, tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kuipata na tuzidi kuifunga.
Lakini tunachotaka kukizungumza leo ni hii Ramadhan, vipi tutaipokea ikiwa ina utukufu namna hii? Vipi tutaweza kuipokea tuweze kusimama nayo kisawasawa? Tukienda kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati usitutupe, katika sababu ama katika njia mzuri za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo linaloitwa al-isti'dadu bitakhtit, kujiandaa kwa mipango, kujiandaa kwa khutwa. Kuna jambo laitwa at-takhtit. At-takhtit ni pale kabla hujakifanya kitu ukaketi chini kwanza, ukakiandika, ukakipanga, nitaanzia hapa nimalizie hapa, ili utakapokianza ufuate ule mpango wako uliopanga pale ulipoanza mpaka pale utakapomaliza. Na jambo lolote ambalo halina takhtit haliwezi kufaulu. Jambo ambalo lenda tu, yani leo ikibidi ni kulia, hewallah, kesho ikiwa ni kushoto, kushoto, kesho kuto ikiwa hakuna kulia hakuna kushoto, ndo hivyo hivyo. Jambo hilo haliwezi kufaulu. Takhtit ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafundisha kwa mifano katika safari yake ya hijra. Alipokuwa yuwatoka Mtume Makka aenda Madina, ile safari ya Mtume haikuwa ya mtu aliyeamka tu na kupanda farasi, haya mimi nagura. Hapana, ilikuwa safari ambayo ina plan, safari iliyopangwa. Mwenye kumuongoza Mtume ni Saidina Abubakar katika njia mpaka wafike Madina, alikuwa shaikwa tayari. Wanyama atakuja nao mahali gani ndo awapate wapande wende, walikuwa washapanga hapo mahali. Kwenye pango Mtume na Saidina Abubakar wataketi muda gani, ilikuwa ishapangwa. Tukiwa kwenye pango siku tatu tutasikia njaa sisi, atakayetuletea chakula ni nani? Alikuwa shaiko tayari. Na wakati yotuletea chakula kutakuwa na zile alama za kutembea tembea akija kule kwenye pango, nani atakuwa akizificha ficha hizi alama zisionekane kwamba kuna mtu ampita hivi? Alikuwa shawekwa mwenye kuzificha hizo alama. Kila kitu kilikuwa kimepangwa. Na ndio maana ile hijra ya Mtume na Saidina Abubakar ilifaulu, kwa sababu ndani mwake kulikuwa na kitu kinachoitwa nini? At-takhtit. Kulikuwa na mpango, kuna mpango kabambe umepangwa pale. Takhtit sisi huwa tunazo katika mambo yetu ya kawaida. Si rahisi kuiona nyumba ambayo ina sherehe, nyumba ina harusi, na harusi ikaachwa ije tu vile itakavyokuja. Si rahisi. Kutakuwa na vikao, kutakuwa na meeting, kikao cha tatu leo, nani amelipa nani bado, wewe utafanya jambo gani, utakwenda kuchukua wapi kitu hichi, wewe utasimamia nini, nani tumfuate atusaidie na hichi. Mipango ikapangwa ili tu lile jambo letu lifanywe na lifane. Basi ikiwa tufahamu kwamba takhtiti ndio inalofanya jambo likanyooka katika mwezi wa Ramadhani, namna ya kwanza tutakayoitumia kuupokea na upokeleke ni tuwe na kitu kinachoitwa nini? At-takhtit. Keti chini, weka programu yako ya siku 30. Katika kila siku watakaofanya kitu gani? Usiache siku ikaingia kuanzia asubuhi, halafu ile siku ndio ya kupangia wewe ufanye nini. Wewe keti upange, ili ile siku ikifika wewe ndio uipangie ile siku nini unafanya. Andika kabisa katika Ramadhani ya kwanza, kuanzia muda wa asubuhi mpaka adhuhuri nitakuwa nikifanya jambo hili, adhuhuri mpaka alasiri nitakuwa na jambo hili, hapo mpaka magharibi nitakuwa na hili, mpaka isha nitakuwa na hili.
Baada ya isha mpaka baada ya tarawih nitakuwa na hili, nikienda kulala nitakuwa na hili. Kisha ile siku ikifika, waenda mbio katika kuhakikisha ule mpango wako ulioupanga wa siku ya kwanza umekwenda kama vile ambavyo wewe umefanya nini, umepanga. Lakini tukiacha njia hii ya kwanza katika njia ambazo ni nzuri za kuupokea mwezi wa Ramadhan, njia ya pili ni njia ambayo tumeiita al-isti'dadu suluki. Al-isti'dadu sulukiyu, kujiandaa kisuluk, kujiandaa kitwabia, kuandaa moyo wako uwe tayari kuendana na Ramadhan, kuandaa maneno yako na vitendo vyako viwe tayari kuendana na Ramadhan. Mwanadamu ana tabia, akijizoesha kitu huzoea. Lao mtu atajizoesha kila baada ya dakika 5 yajikuna hapa nyuma ya kichwa kwenye kishogo bila kujijua, dakika 5 zikipita mkono huo utakwenda kwenye kishogo atajikuna. Ni tabia kwa mwanadamu. Ukijizoesha kabla ya kusema kitu, kwanza huo mpaka useme ah, alafu ndio uongee, lile jambo litakuwa katika mazoea. Itakuwa kabla useme ile ah yatoka yenyewe, alafu ndio maneno yaongea baadaye. Ukijizoesha kwamba ukizungumza baada ya maneno yako utatia tusi, basi litazoea kwenye ulimi. Itakuwa ukisema alafu ile full stop yako ni tusi, kwa sababu ulimi umefanya nini? Umezoea. Na kwa mazoea kama haya ndio Ramadhani huwa itaingia na bado kuna vitu kwenye ulimi hujaweza kuviacha, kwa sababu vimeshazoeleka pale. Kuna sampuli katika utembeaji wako hujaweza kuacha, kuna sampuli katika uvaaji wako hujaweza kuacha, kuna sampuli katika kuongea kwako hujaweza kubadilisha, kwa sababu haukujiandaa kisuluk, haukujiandaa kimwenendo, ili kusudi Ramadhan ikifika wewe uwe utaendana na mwezi wa Ramadhan. Ikiwa maneno yako uliokuwa ukiongea kabla Ramadhani hayo hayo ndio ongea Ramadhani na ya kipuuzi, sasa kuna maana gani? Ni kipi ambacho kwamba umekifanya? Lazima kupatikaniwe istiadad suluki, kupatikaniwe maandalizi ya kisuluk. Na wanazuoni wanasema ni vyema katika jambo hili uweke mtu, umfuate mtu ambaye yeye wamkubali kwamba mwenendo wake ni mzuri, umwambie mimi nataka nijaribu kubadilisha mwenendo wangu, sitaki Ramadhani inipate naongea ninaoongea sasa, sitaki Ramadhani inipate natenda ninaoyatenda sasa, sitaki Ramadhani inipate hivi. Kwa hiyo nakuomba uwe ukinichunguza, ukiniona nimeanza kufanya kitu ambacho ni mwenendo mbaya, pale pale waniita wanaambia, hono siwo, badilisha, ili kusudi nijue ile ambayo ni menendo mibaya nijiepushe nayo, na kuwe kuna mtu ambaye yanichunguza. Baadhi ya wanazuoni wasema eka mtu wa kukupa nasaha na kukuchunguza katika mwenendo unaokwenda nao, ili uweze kujirekebisha. Ramadhani ikiingia, ewe mwenendo wako ni mzuri, maneno yako ni mazuri, vitendo vyako ni vizuri, kila kitu chako ni kizuri, kwa sababu istiadad suluki ilipatikana hapo kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni njia ya pili mzuri katika njia ambazo ni za kuupokea mwezi wa Ramadhani. Njia ya tatu ambayo ni katika njia mzuri sana, na hii Mtume ameihimiza, ni jambo linaloitwa salamatu sadri min alghilli ma'al muslimin, kukiepusha kifua chako kiwe salama, hakina chuki wala hakina kinyongo na yoyote katika Waislamu. Na katika jambo hili imekuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Na hadithi iko katika Sahihu Targhibi wa Tarhib. Mtume asema yattali'u Allahu ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake wote pale inapofika nisfu Sha'ban ambayo tushaipita. Katika siku hiyo, katika hali hiyo, fayaghfiru li jami'i khalqihi, Mwenyezi Mungu husamehe waja wake wote wanaotaka kusamehewa, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mwenye shirki na mwenye chuki na Muislamu mwenzake, huyo huwekwa kando, wewe bado mpaka uondoshe kwenye moyo wako chuki na yule Muislamu mwingine. Jambo zito hili. Wako baadhi katika sisi ambao wako tayari kwa kuapa tusizikane, tusijuane, usione maiti yangu, usibebe jeneza langu, kwa sababu tu kulikuwa na ikhtilafu iliyopatikana baina yao. Sasa basi, katika namna mzuri za kuupokea mwezi wa Ramadhani ni hiyo, usafishe moyo wako kusipatikaniwe adna ghillin, chuki ndogo kwa Muislamu isiwepo. Wewe ni mwanadamu, lakini jitahidi kuondosha chochote katika moyo wako ili Ramadhani ikifika iwe wewe umeipokea na uko katika mwenendo mzuri. Ndugu zangu, jambo la nne, na naona tayari wakati umeshatupatia kishogo. Jambo la nne, kuna kitu kinaitwa mazoezi, at-tamrin. Mazoezi katika jambo lolote la kheri huwa ni muhimu yapatikane kabla ya lile jambo, ndio kusudi mtu akiwa yalifanya awe ni jambo ambalo ana mazoezi nalo. Katika kuufunga mwezi wa Ramadhan, kuna watu huianza Ramadhani kwa spidi, na kila siku zikisonga ndivyo anavyopunguza ile spidi yake. Ramadhani ya kwanza tembea kwenye misikiti, tarawehe paka nje. Ramadhani ya pili usiende, bado paka nje. Nenda Ramadhani ya tano, tusha minus safu kama tatu hivi. Usiende ya sita na saba, nenda ya 10, safu tano hatuna. Kila kusonga mbele ile bidii yao yafanya nini? Yapungua, mpaka tukifika 10 la mwisho, ambapo hapo ndo penyewe hakuna watu. Na sisi twajua hata katika wale wenye kushindana, kila ukikaribia pale katika kushinda ndio waongeza spidi zaidi kuliko kupunguza. Sisi kila tukikaribia kwenye kushinda ndio tutapunguza spidi kuliko kuongeza. Yaani pale penye umuhimu ndipo tunapopaacha, ambapo ndipo panapotakikana tuweke bidii katika kumi la mwisho. Haya mambo ili yasipatikane, ili haya mambo yaondoke ya kuchoka kule mwisho, lazima kuwe na mazoezi hivi sasa. Na mazoezi haya yapatikane katika kila upande, yapatikane katika kufunga, yapatikane katika kusoma Qur'ani, yapatikane katika kutoa sadaka, yapatikane katika kuamka usiku, kwa sababu matendo haya mwisho kule ndio yanayotakana tuyatende. Ili tuweze kuyatenda, tunataka tuwe na mazoezi nayo kuanzia huko kabla Ramadhan kuingia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na sahaba wake Usama ibn Zaid, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sijakuona wewe ukifunga sana katika mwezi wowote kama unavyofunga sana katika mwezi wa Shaaban. Shaaban ikiingia wafunga sana wewe, kwa nini? Mtume akamjibu sahaba wake akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu anhu an-nasu, huo ni mwezi ambao watu hujisahau, Watu wengi huwa wameketi wasubiri Ramadhani ingie ndo waanze, wanasahau kwamba hiyo Shaabani yenyewe zoezi tayari latakaniwa ni nini? Lianze. Ramadhani ukiingia wewe ushakacha tayari, uko tayari kwenda nayo. Sio Ramadhani imeanza somo ya kwanza waiona mzito. Wakati huo kuna watu hata habari hawapati. Amefunga Ramadhani ya kwanza lakini ameona kama kawaida, kwa sababu huku nyuma tayari mazoezi alikuwa yeye anayo ya Jumatatu, Alhamisi, ya hiyo Shaabani alikuwa akijiandaa na huu mwezi wa Ramadhani. Mtume akaendelea kumwambia huyu sahaba, Shaaban ni mwezi ambao uko katikati ya Rajabu na Ramadhani. Watu wengi huwa wakisahau. Akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, mwezi wa Shaaban a'mal zanyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, mimi napenda amali zangu zikinyanyuliwa zinyanyuliwe ilhali ya kuwa mimi nimefanya nini? Nimefunga. Hivi ndivyo Mtume anavyotuelekeza katika kuchukua mazoezi kabla ya kuingia kwenye jambo. Jiulize hivi sasa, unayo mazoezi ya kusoma Qur'an? Hivi sasa unayo mazoezi ya kutoa sadaka? Hivi sasa unayo mazoezi ya kuamka usiku? Haya mazoezi yakikosekana ndio tunaona vioja. Kuna baadhi ya misikiti watu wanapokwenda kulala kwa sababu waamke usiku, kuna watu wamelala ili waamke na wakiamshwa hukasirika. Amekuja kulala msikitini ili aamshwe tahajjud, kisha akiamshwa tahajjud yuakasirika. Sasa ulikuja kufanya nini? Ungebakia nyumbani basi. Ni kwa sababu yale mazoezi hayakupatikana. Ndio maana kichwa kikishashika usingizi kuamka inakuwa uzito. Ni mpaka tuwe tutakuwa na mazoezi ya amali zote za kheri. Ikiwa ni Qur'ani tuisoma sasa, ikiwa ni kutoa sadaka tutoa kuanzia sasa, ikiwa ni kufunga tuifunga hii Shaaban, ikiwa ni kuamka usiku tuamka hivi sasa, ikiwa ni kuunga uzao tuunga hivi sasa. Ramadhani ikiingia ni jambo tu ambalo wenyewe tuendelea nalo, lakini sio twalianza. Ndugu zangu Waislamu, katika mpangilio wetu hapa tulikuwa tumepanga njia zaidi ya hizi tulizozungumza, lakini niliambiwa kwamba dakika 45 ikifika tuwe tumekoma, na naona tumezifikia dakika hizo. Insha Allah Taala mpaka hapa tutakoma kwa haya machache tuliyozungumza. Ikiwa ni mazuri na tumepata, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu pamoja na bidii ya walimu zetu na dua zao. Na ikiwa tumekosa ama kuna mahali tumekosea, ni sisi wenyewe na wao alhamdulillah wako. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah Allahu akbar, Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna
Hayya ala salat, hayya ala salah, hayya ala al-falah,
la quwwata illa billah. La quwwata illa billah.
hayya ala
La hawla wala quwwata illa billah.
al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar, Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana
Shukran sana Ustadh Muhsin kwa kuwasilisha muhadhara mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekulipa. Tumefaidika sana kwa maelezo yaloanza tangu mwanzo kutuelezea vipi utajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha mwisho akatuliza masuala, wewe utakuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, je, umefanya mazoezi? Si kufanya mazoezi ya kwenda mpirani, wala si kufanya mazoezi ya kubeba vyuma, bali ni kufanya mazoezi kwa yale ambayo kwamba wafaa uyafanye katika mwezi wa Ramadhan. Akatuliza suala, je, mpaka sasa wewe umeanza kujifundisha kusoma Qur'an au kujizoeza kusoma Qur'an? Umefanya mazoezi ya kujizoeza kutoa sadaka? Bila shaka ni masuala muhimu sana, na kila mmoja katika sisi yafaa alizingatie suala kama hili na aweze kuanza kufanya mazoezi kabla hajaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mwezi ukiingia na yeye yuko tayari, misuli yake ashapasha moto. Wakati wenu sasa wa masuala, ukiwa na suala lolote, wakati ni wenu, na masuala ni muhimu sana. Yule anayeuliza suala si kuwa hajui, lakini ataka na wenzake wafaidike zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atatuafikia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na kwa jina ni Salim. Ustadh Muhsin, nilikuwa na swali ambalo kama alivyosema Ustadh Ahmed lituweza kutufaidisha sote kuhusu salati tarawih. Kwa hakika saa nyingine mtu hupitikiwa na wakati, ukawa umefika msikitini pengine kwa dhurufu fulani umechelewa kufika msikitini. Ukifika msikitini ukakuta watu washamaliza kuswali salat al-isha, wameanza tarawih, na wewe hujaswali isha. Sasa hal yajuzu kuwa wewe kuunga ile tarawih, ile salat al-isha yako kwa wale wanaoswali tarawih, ama utaunga jamaa nyingine ya salat al-isha ili upate ile jamaa? Sasa wewe waweza kuwa yani ukaunga ile swala ambayo yaendelea tarawih kwa nia yako ya swala al-isha, ama itabidi muswali jamaa nyingine isha? Hilo ndilo swala.
Shukran.
Asante sana.
Ahsan. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nilikuwa nafikiri labda kwa chukuliwa lingine kabisa. Tayeb. Tumelisikia swali la mzee wetu kuhusiana na masala ya kufika msikitini, umeikosa salatul isha, ishaisha, tarawih ishaanza yaendelea. Je, waweza ukaiunga ile tarawih lakini ukawa swali isha, ama uta swali isha kando kisha halafu ndio utaendelea na swala ya tarawih? Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika swala hili, kwanza kabisa, inapokuwa mtu yuwaswali swala ambayo ni tofauti na swala unayoiswali wewe, basi yapendekezwa kwamba wewe uiswali ile swala uiswalio wewe na yeye aiswali ile swala anayoiswali yeye. Mimi nataka niswali swalatu dhuhri, lakini kuna mwenzangu ambaye yuwaswali sunna na mimi nataka jamaa, lakini anachokiswali yeye sicho ambacho nakiswali mimi. Basi wewe utaswali peke yako na yeye ataendelea na ile yake. Lakini lau kama utamfuata katika ile swala, wewe uwe nyuma yake, swala yako itaswihi, lakini itakuwa ni khilafu al-aula. Lakini swala yako itaswihi, wala itakuwa Haina matatizo yoyote, lakini ni kinyume cha ubora. Yani ubora ilikuwa usifanye hivyo, lakini kwa kuwa umefanya basi pia imeswihi, lakini ule ubora ilikuwa isiwe namna hiyo. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Naam, Sheikh Muhsin, shukran sana kwa darasa yako, inshallah imetunufaisha.
Ahlan. Alhamdulillah.
Naam, swali langu inshallah ni katika hapo hapo maswala ya kuchanganya ama kuhafilika. Kuna pengine wengine wetu ama sisi wenyewe yashatutokea pengine kwa wakati ambao hatukufahamu. Kaifu yule ambaye Ramadhani imefikia na wakati wa somo zinaendelea, pengine akawa na ihtilafu ya safari ama akawa mgonjwa, zikampita siku fulani katika wakati ule wa Ramadhani, ikaingia sita tu Shawwal, kaifu mtu huyu atalipa mwanzo ama atafunga sita? Inshallah swali la kwanza ni hilo, utakaponipa jibu nitakupa la pili inshallah.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafikiri pia tumelisikia swali la ndugu yangu kuhusu masala ya mtu aliyekosa kufunga baadhi ya siku za Ramadhani kisha ikaingia Shawwal. Je, afunge zile sita za Shawwal kwanza ama alipe kwanza? Sisi katika swala hili tuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ulipe mwezi zile siku ulizokosa za Ramadhani, kisha ukimaliza ufunge ile sita ya Shawwal kama bado mwezi wa Shawwal upo haujaisha. Hii njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo ni fatwa iliyotolewa na wanazuoni wetu wa Kishafii akiwemo Ad-Doktor Ali Juma ambaye alikuwa mufti wa Misri aliyepita, anasema yajuzu na yafaa na yakubaliwa mtu kutanganya siku alizokuwa yuadaiwa za Ramadhan pamoja na sita za Shawwal. Yani mtu wakati yuafunga akatiania kwa hili siku ya leo nalipa Ramadhan, na kwa hili siku nipate sunna ya Shawwal. Anasema hasala lahu jami'an, zote atapata. Itakuwa ile siku moja mpaka ikimalizika amefunga, amepata thawabu za siku mbili, ya kulipa pamoja na ya sita ya Shawwal. Katika jambo hili wako ambao kwamba wao huona haliwezekani, lakini sisi kama Ash-Shafi'iyya kwetu lipo la juzu, la faa, la sihi na la kubaliwa. Wassalamu alaikum.
Naam, shukran sana.
Afwan.
Jazakallahu khair. Swala langu la pili kuko ni hapo hapo, lakini naona umelichanganya pia, pia mimi kwa jawabu lako la pili linilipa la kwanza na la pili, kwa sababu swala langu la pili kuko na hapo hapo kwenye tumeambiwa atakayefunga Ramadhani akafunga na sita tu Shawwal ni kama aliyefunga mwaka mzima.
Sadaqta.
Sasa ndio nilikuwa nataka kujua hiyo katika kulipa na katika ufahamu huo. Sasa nitakupa swali jingine inshallah, nitalichanganya pia. Mwenye nia, kama vile tunasema kila kitu nataka mazoezi. Una nia inshallah, ushatia nia na ushafanya mazoezi, katika nia yako ama matarajio yako ni kwamba inshallah mimi Ramadhani nitasoma Qur'ani juzu 30 zote. Nimetia nia lakini sikuafikiwa kulitimiza jambo lile. Kaif, sijui hapo utaniambia vipi?
Iko hadithi bismillahir rahmanir rahim ya Mtume yasema niyatul mu'mini khairun min amalihi, iko kwamba nia ni bora kuliko tendo la mtu. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alipoulizwa itakuwaje nia iwe bora kuliko tendo lenyewe, akasema kwa sababu nia mtu akiitia huwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini Tendo anapolitenda uko uwezekano akatia na mambo ya kibinadamu, ikiwa ni ria ama jambo lingine, wakati huo itakuwa nia ni bora. Na lao itatokea mtu ametia nia nitafanya jambo kadhaa, hakujaliwa kulifanya na alikuwa mkweli katika ile nia yake, basi Mwenyezi Mungu atampa kama amefanya. Na hivyo ndivyo Mtume alivyotuambia, yoyote atakayekuwa na uradi kisha akalala kwa ule uradi wake, yani kwa mfano mimi na uradi wa kuamka usiku kusoma Qur'ani, kisha siku hiyo nikalala ule uradi sikupata kuusoma, Mtume asema akiusoma mchana ataandikiwa thawabu kama vile amefanya muda ule ule wake ambao alikuwa mwenyewe ametia nia ya kuufanya. Ana nia ya tahajjud, akapitikiwa na usingizi, akaziswali saa 4 ya asubuhi, ataandikiwa thawabu kama aloziswali usiku wa manane, kwa sababu ya tu ile nini nia yake. Na Mtume ametuambia innamal a'malu binniyati, basi insha Allah taala mtu atapata kwa ile nia yake. Shukran, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ustadh, swali mawili.
Bismillah.
Moja ni umekuja kuswali tarawih. Ukifika kwenye tarawih imeshaanza, hisabu ya mbele imekwenda kadhaa na ukaendelea nayo mpaka ukamaliza nayo. Je, na wewe utakuwa na ile hisabu unayokamili kama wenzio au wewe yako utaunga pale ulipounga?
La kwanza.
La kwanza.
Naam.
La pili ni wewe umeswali kisha ukaja ukaketi hapa, ukawa huwezi tena kusimama, ukaswali kwa kuketi kwenye kiti, huwaiye hapo?
Shukran Said. Maswali ya mzee wangu mawili ameuliza ili tupate faida sote, lakini inshallah huwa a'lam minna. Swala ya tarawih asli yake ni sunna. Asli yake ni nini? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswali siku ya kwanza, siku ya pili masahaba wawili watatu wakamfuata, siku ya tatu wakawa wengi. Mtume hakutoka siku ya nne kwa kuchelea isije ikafaradhishwa. Kwa hiyo asli yake salatu tarawih ni sunna, waweza ukaiswali na waweza usiiswali, waweza ukaswali chache na waweza ukaswali nyingi, waweza ukaswali kidogo na waweza ukaswali nyingi. Lakini utimilifu wake ni mtu aswali rakaa 20, 3 za witri. Utimilifu wake. Ikiwa ile nguvu imepungua, chochote mtu atakachojaaliwa ni muhimu ule usiku iwe aliuhuisha kwa ibada, lakini asli ya swala tarawih ni sunna. Sasa leo mtu amekuja masjid kuswali salatu tarawih, akifika kuna rakaa fulani zishapita, watu washaswali rakaa 6, kwa hesabu yeye itakuwa amepata rakaa 14. Je, hizi zingine 4 yuadaiwa? Ni khiari ya mtu, akitaka kuzitimiza zile 4 apate ile idadi kamili ya 20 ni sawa, na ikiwa hiyo nishati katika mwili haipo tena, alichokipata ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo kwamba mtu kuna ulazima wa kukidhi tangu mwanzo, hiyo swala yenyewe haina ulazima wa kuiswali, itakuwa na ulazima wa kukidhi? Bila shaka hakutokuwa na ulazima huo. Na idadi ya wanazuoni wametofautiana, wakaenda 40, wakaenda mpaka 60, kuonesha ya kwamba mtu anaweza akafanya kile ambacho yeye yuwaweza kudumu nacho. Na haya utapata vizuri katika Al-Hadyu An-Nabawi Sahih fi Salati At-Tarawih, yameelezwa kwa uzuri kabisa mule ndani. Huu ni upande wa swali la kwanza. Ukipata tarawih ishakupita ufanyeje? Ukitaka utatimiza au zile zile ulizopata utaendelea na mambo mengine. Ama swali la pili la kwamba umeswali halafu ukahisi kuchoka ukaketi kwenye kiti, Vipi hapo? Hapo hata bila kuhisi kuchoka waweza ukaketi katika nini? Katika kiti na ukaiswali tarawih mwanzo mpaka mwisho. Waweza ukaketi chini ukaiswali mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kusimama katika swala ni nguzo, lakini katika swala ya faradhi. Alqiyamu lilqadiri fil fardhi ni nguzo. Ukiswali swala ya faradhi, uwezo wa kusimama unao, na hukusimama huna swala. Lazima usimame kama swala ni ya faradhi na uwezo wa kusimama wewe unao, lazima usimame. Ama sunna, kusimama tangu mwanzo ni khiari, hata ukawa mzima waweza ukatiana kuketi ukaiswali, lakini ubora zaidi ni ufanye nini? Usimame. Basi tena kukipatikaniwa na dharura ya kuchoka, utu uzima, magoti, ndiyo imefaa kabisa mtu akae aweze kuendelea na ile ibada yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Swali langu ustadhi liko kwenye kufunga. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanabidia kupokea mwezi wa Ramadhani wakafunga kwa bidii, lakini ibada wakaitenga. Je, saumu zao zinakuwaje watu kama hao? Swali langu ni hilo pekee.
Inshallah. Sasa shukran. Naam. Nimefahamu. Kuna watu katika Ramadhan, mimi niliona mmoja aniambia amali ya kwanza ambayo itahesabiwa siku ya kiyama ni nini? Swala. Swala ikiwa mzuri, mambo yote mengine yatakuwa mepesi. Kwa hiyo hata kama Ramadhani nilikuwa sifungi, lakini siachi swala. Ina maana swala yangu ikiwa chonjo na mambo mengine yote Ramadhani nini zitaachwa hizo, zitasahauliwa. Swali la ndugu yetu auliza, kuna watu hufunga lakini ibada wakazitenga. Mtu ana saum lakini hasali, na ibada kubwa ni hiyo, zilizobakia za kujitolea. Mtu ana saumu lakini swala zampita, si kwamba yuwaziswali hata kama ni nje ya wakati, haswali kabisa. Mtu huyu somo yake ni vipi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Swala ni ibada na saumu pia nayo na ibada, na zote ni katika arkanul Islam, na haiwi sababu kukosekana moja kuifanya na ile nyingine pia nayo ikosekane. Yani mtu hakuswali, swala imekosekana, iwe ni sababu kwamba saumu ambayo ameifunga nayo pia ikosekane, haitokuwa sababu. Kwa ajili hiyo basi, lau mtu yuwafunga lakini haswali, saumu zake zitakubaliwa ikiwa ziko sawa, lakini ana dhambi za kuacha swala pale pale. Hatoambiwa ya kwamba huku swali wewe wafungia nini, nenda kale. Ataendelea na saumu, isipokuwa dhambi za kuswali ziko pale pale, wala haitosababisha kule kutoswali kwamba na saumu nayo iwe pia haikukubaliwa. Kama ya kukubaliwa itakubaliwa, na dhambi za kuacha swala ziko pale pale, yuadaiwa zile swala mpaka atakapozilipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Wakati wote utakapokuwa wewe umeujenga Uislamu kwa nguzo mbili au tatu, basi lile jengo litafanya nini? Litaanguka. Uislamu wako utakuwa haujakamilika. Ni kama mfano wa chakula. Bila shaka chakula baada ya kutumia mafuta, kama ni mchele au ni chochote, kisha baadaye utatumia na moto wa kupikia kile chakula. Kweli itatosheleza uchanganye mchele na mafuta na vitunguu, kisha uache bila kuwasha moto ipate kuiva? Chakula kile kitaweza kulika? Basi na Uislamu ni vile vile, lazima kikamilishane. Swala yakamilisha saum Na saumu yakamilisha zaka, na zaka yakamilisha shahada. Japokuwa ya kwanza na muhimu zaidi ni shahada, lakini na hizi nyingine vile vile ndizo zinazofanya Uislamu ukamilike, Uislamu wako ukubaliwe. Ikiwa wewe ni Muislamu umeamua wewe utaswali tu lakini hufungi, bado Uislamu wako haujakamilika. Ikiwa wewe ni Muislamu una uwezo wa kwenda haji, ukawa wewe utafunga, utatoa zaka, lakini huendi haji kwa sababu tu hutaki kwenda haji, kesho hutoingia peponi, kwa sababu moja katika nguzo za Uislamu uliziacha. Kumaanisha alislamu dinu takamuli, ni dini ya kukamilishana ambayo hukamilishwa na hizi nguzo tano. Mwenyezi Mungu amjaze kheri sana Ustadh Muhsin kwa kujibu masuala kwa ufasaha na kwa uzuri. Na vile vile tuwashukuru sana, kuna watu hapa wamekuja kutoka town, kuna watu wamekuja kutoka mbali sana, wamekuja kuhudhuria muhadhara kama huu. Kila mmoja, kila hatua ulopiga mpaka kufika hapa unayo thawabu. Na yule alokaa hapa, kila sekunde aloitumia akiwa ndani ya hunu muhadhara, basi Mwenyezi Mungu amwandikia thawabu kwa kila sekunde aliyotumia pahali kama hapa, tofauti lao angetumia pahali pengine. Mwenyezi Mungu inshallah amjaze khairi Ustadh Muhsin na amzidi kumkundulia ilmu yake na ampe moyo zaidi. Na tukushukuru sana sana kwa kutuwasilishia muhadhara kama huu, na amefanya kazi kubwa sana, ameandika, amejisumbua, amekesha. Leo sisi tumeipata ilmu kwa urahisi, kwa uzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atakulipa. Hatuna uwezo wa kukulipa isipokuwa ni kukwambia jazakallahu khairan wa ba'da alkhair janna an-na'im. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.